Shaka mtazamaji wa Sadi TV, hapa nipo na CEO wa kundi hili la watoto wadogo ambao wanacheza ngoma zao zile za asili kama vile nilivyotangulia kuzungumza. Nakutana na Bwana Makopa, atakwenda kujitambulisha na atatuambia lengo na mazumuni la kuunda kundi hili na malengo yake ni yapi, changamoto ambazo wanazo kwenda kukumbana nazo kwenye kundi hili. Pamoja na hayo, kikundi hichi kilianza mwaka gani na kilianza na watoto wangapi mpaka dakika hii washakuwa wangapi? Pamoja na hayo, mbeleni au tuseme future yake ni ipi? Karibu kiongozi, unaitwa nani kwa majina yako sanifu?
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Rehani, ndio jina ambalo najulikana sana, lakini katika kijiji hicho anajua kwa jina la Makopa. Lakini kwa sasa hivi kulingana na kundi ambalo naitwa kwa jina la Mwondoa Akili Potovu kwa watoto.
Kwa nini mwondoa akili potofu kwa watoto?
Watoto sasa hizi ambao tuko nao hawajui mila na desturi, ya na hawajui utamaduni. Jinsi gani mtu anaweza akatengeneza utamaduni wa kisasa. Wanakuwa na mambo ya kisasa, wanashindwa kuelewa mambo ya zamani ni yapi ambayo tunaweza kuyafanya. Ndio maana nataka nitoe katika akili zao, niwatoe ujinga ambao walionao.
Okay, safi sana. Wengi wangetaka kujua kikundi hichi kilianza mnamo mwaka upi na kilianza na watoto wangapi?
Ya kikundi hichi kilianza mnamo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2024. Ya nilianza na watoto 4. Ya vile vile watoto 4 hao ndo walikuwa madensa, lakini wawili ndo wapigaji wa ngoma. Ya kwa jumla walikuwa 6, lakini kwa sasa hivi ninao kama 11 ambao nimeamua kuwachukua kuungana nao, ambao walipenda kikundi changu kwa watoto hao.
Familia zao ziliwachukuliaje baada ya kuonekana kwamba unakwenda kuwapeleka kwenye nafasi kama vile watu wengine wanafikiri ni ushirikina, baadhi ya zingine familia? Vipi kwako ilikuwaje?
Vile vile mimi naweza nikasema kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao waliweza kunishikilia mkono baada ya kuchukua watoto wao na kuweza kuwaingiza kwenye kundi hili, nikaweza kuambia na kueleza kipi cha kuweza kufanya. Lakini baadhi ya wazazi wa watoto ambao nilikuwa nao kwenye kundi langu sasa hizi naona kama waliridhia kwa kuna hichi ambacho tunaweza kukifanya hapa.
Jamii na yenyewe ilikuchukuliaje?
Aya, unajua jamii kila mtu na akili yake, lakini kuna baadhi wanaona kama mimi sina akili, lakini baadhi wengine wanasema kwamba yule yupo na akili. Lakini sasa baadhi ya jamii watakuja kuona kwamba ninachoweza kukifanya hakina maana, kwa sababu ninachoweza kukifanya labda naona kama vile tunaiga, lakini mimi siigi kwa sababu ni kitu ambacho nishapitia.
Okay, unasema kwamba unataka kuwatoa watoto kwenye masuala yale ya kutoheshimu mila na tamaduni. Unataka wabadilike kitu gani baada ya wao kuja kujiingiza kabisa kwenye kimila, na wengine ambao wanao wafikiri labda wanajihusisha sana na masuala ya kama vile ya upigaji ramli, masuala ya vile ya kishirikina. Ni nini ambacho unachokwenda kukizungumza kwa wale ambao wanaofikiria hivyo?
Ya, nataka tu nitoe kwanza hofu kwa watu, sio yote ambaye anayekuwa kwenye masuala kama haya ndo anaweza kupiga ramli au ndo anaweza kwamba kishirikina. Hapana, kila mtu ana mambo yake. Isitoshe vile vile, sawa, hawa watoto mimi sijachukua kwa sababu ya kupiga ramli. Hawa watoto nimewachukua kwa sababu ya kuweza kujua mila na desturi ambayo tuliweza kutoka wazazi wetu, na upi ambao tunaweza kuelekea ni kipi ambacho tunaweza kutengeneza katika mazingira hata siku zinazokuja.
Ni nini ambacho unachokwenda kujivunia kwenye kundi lako?
Ya, ninachoweza kujivunia cha kwanza, mimi watoto ambao niko nao mimi wanaweza kunitekeleza, na vile vile najivunia kwa sababu nina akili ya kuweza kuunda kundi langu liweze kusonga mbele, sirudi nyuma.
Okay, asante sana. Vipi kundi hili lina management au vipi?
Ya, kwa sasa kundi langu halina management, yani management yake ni mimi mwenyewe ambaye napambania, lakini management ya kuweza kukabili kundi langu sina kwa sasa hivi.
Ni nini ambacho unaweza ukazungumza au ukisema mbele ya wale ambao wanaokwenda kukutazama nje na ndani ya Tanzania kuhusiana na swala zima la management?
Ya, nashukuru sana kwa wale watazamaji watakaoweza kuniangalia kuhusiana na swala la management. Kwa sasa hivi sina management. Naweza nikaomba tu kwa support zenu kwa watakaoweza kushiriki pamoja nami, watakaoweza kuona video hii waweze kunipa support ila niweze kuweka kikundi changu kiendelee kuwa bora zaidi na kiendelee kusonga mbele, kisiweze kurudi nyuma, kwa sababu sio kwamba labda nafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida, nafanya mambo ambayo yanatakiwa yaonekane mbele ya watu.
Kwa haraka haraka, ni kitu gani kile ambacho kinakujia kukifanya kikiwa kigumu ikiwa huna management? Unatamani kufanya kitu fulani lakini kwa sababu management huna kinakwenda kukwama. Ni kipi?
Ya, yani kitu ambacho kinasababisha mimi yani nikwame zaidi. Ya, naweza labda nimepangilia kufanya jambo langu kwa wakati, labda kwa mfano kuna siku ambayo naweza nikajipangia kwamba siku hiyo labda nitakuwa na Uzinduzi kidogo wa kuweza kuwa na watoto wangu waweze kuburudisha watu mitaani. Ya, nakuja kujikuta baadhi ya vifaa sina. Ya, inanirudisha nyuma kiasi kwamba na vile vile management sina. Ya, nakuja kujikuta kwamba sitoweza kufanya kile jambo baada ya nini ya ukosefu wa pesa. Ya, lakini ninachoweza kuomba, kuna wakati mwingine naweza nikapambania tu kwamba nipambania kile kitu kitokee, lakini nikija kupambania naona kama na fail. Ya, ndio vitu ambavyo vinaweza kuwa labda ni vikwazo zaidi sana kwenye kundi langu. Ya.
Okay, asante sana. Neno la mwisho kwa watazamaji wote wa Sadi TV pamoja na wote ambao wanaokwenda kukutazama kwa active.
Ya, watazamaji wote ambao watakaweza kuniona na kuweza kunisikiliza, mimi naweza kuomba support zenu na hapa sana saluti, muweze kuwa pamoja nami kwa muda wote ule, na naomba tu ya kwamba muweze kunishika mkono bega kwa bega, ila niweze kupambania swala ambalo nilonalo na kundi langu liweze kusonga mbele, siweze kurudi nyuma.
Okay, asante sana kama vile ulivyokwenda kusikiliza kutoka kwa Bwana Rehani, jina maarufu Makopa, lakini ana jina lingine ambalo ni ngumu kidogo. Okay bwana, ndio hivyo. Ulikuwa na Michazi Msambi Lengelela nikiwa na Seldo HD. Tulikuwa kwenye kijiji cha Otwa. Haya, bye bye. Alamsiki, chao.
Moja, mbili, tatu, nne, twende. Tembeeni, tembeeni.